Hamisa Mobetto anazidi kuonesha kwa kiasi gani pengine yuko addicted ama mziki unazidi kummaliza na umemchukua kabisa. Umeona eh? Mbali tu na kuwa msanii, ameufanya sasa hivi mziki kuwa katika maisha yake ya kila siku. Ataimba, atafanyaje, lakini tu as long as yuko connected na mziki, basi mambo yake yanaenda murua kabisa. Na kitu kingine ambacho watu hawafahamu, unafahamu kwamba Hamisa Mobetto ndo aliweka zile kuna visauti vile kwenye jibebe. I like it, unakumbuka? I like it ni vile ni visauti vya Hamisa Mobetto.
Vipo sexy kweli visauti vile. Vipo sexy sana yani.
Kwa sexy.
Vinanisisimua nikivisikia.
Sawa, so unafahamu tena muziki. Unasema mwanamuziki siku zote kama sio ataimba bafuni basi ataweza kuimba sehemu yoyote ile, kuonesha tu kwamba muziki upo kwenye damu yake. Na of course ukiwa unafanya muziki lazima basi uupende na muziki nao utakupenda. Sasa Hamisa ameweza kuweka videos kupitia Insta story yake ambazo alikuwa anaimba wimbo wa Diamond, na hapa alikuwa kwenye gari, gari yake naona alikuwa anarejea nyumbani majira ya usiku, alafu akawa anaimba hizo nyimbo za Diamond, au sio?
Ya kabisa, na ambacho nimegundua ni kwamba Diamond ni msanii ambaye yuko na mashabiki wengi sana mtaani, wengi sana mtaani, lakini miongoni mwa mashabiki wa mziki wa Diamond ni Hamisa Mobetto. So tumeliona hili kwa sababu kupitia video yake ambayo alishare jana na ikimwonyesha akiwa anaimba hizi ngoma, hii ni wazi kabisa Hamisa ni mshabiki mkubwa au ni mshabiki mzuri wa Diamond Platnumz, anaopenda mziki wa Diamond. Naona pia ilikuwa ni rahisi sana yeye jana kusikiliza hizi ngoma, kwa sababu hauwezi ukasikiliza mziki wa msanii kama wewe sio shabiki wa msanii huyo. Kwa hiyo ni wazi kabisa Hamisa anapenda mziki mzuri, anapenda mziki na ni shabiki wa Diamond Platnumz. Yeah.
Nilichokipenda ni kwamba ameweza kushika mpaka mashairi, anapita nayo, anaimba. Na huu ni wimbo ambao ule wa Ukimwona, unaitwa Ukimwona, ndio aliokuwa anauimba. Hebu uzisikilize kwanza hizi clip.
Nililia machozi nilipoambiwa uko nami. Malaika naomba simama, mpokee na mshangilie. Nimejawa na pweke. Ni kweli niliamua kuondoka, nikidhani nitapendwa, niendapo hakuna. Oh, nilijua nitakuta tofauti yoyote, mpaka sasa sijaona. Moyo waniuma nikikumbuka mambo mengi walonifanyia. Najiuliza, je, ni kweli umebadilika ama Rosella. Mungu aliumba dunia, mapenzi tangu na tangu yashanipiga sasa, sina budi nielewe. Siwezi kung'ang'ania, huenda sio fungu langu, japo ni shida, ila nitabaki mwenyewe. O tena mpe shukrani kwa kuniumiza sura ya mwambie mi bado maututi na gusa kidonda changu, na sisikia silani, mwambie mapenzi mabaya takali haikairuki ni dunda dunda omina sakarumbaye na unanidunda dunda sema chini chini moyo mami moyo oh mimi hey, na ukimwona mwambie bichwa lake kubwa sana we, na ukimwona mwambie nikimwona tamrushia mawe, na ukimwona mwambie kile kidonda changu kishapona we, na ukimwona oh, ukimwona yeah.
Well, kama ulivyomsikia, huo ni uwezo wake sasa akiwa anaimba kwa kujifurahisha, anaimba zake akapela nini, unajua tena anakula burudani ya muziki mzuri.
Na nimegundua kitu kimoja, Hamisa kila siku anavyozidi kwenda anaongeza uwezo wa kuwa na uwezo wa kuimba. Unajua kwa sababu ukiangalia zamani na sasa hivi kuna tofauti kidogo. Ukimsikiliza kidogo ameimprove, si kama zamani, ameongeza kidogo uwezo wa kuimba. So nategemea akijifunza zaidi. Ni mtu ambaye ukimwangalia ni wazi kabisa anapenda kujifunza kila siku. So hii ni wazi inaonyesha Hamisa anazidi kukua kwenye uimbaji, na tunapenda kuona ambacho anafanya sisi. Yeah, inapendeza.
Wow, by the way, anasema ni kitu poa sana na nimependa kama nilivyozungumza mashairi alivyoweza kuyashika vizuri, na kama ulivyosema inaonekana ni shabiki mkubwa wa Diamond kwa sababu huwezi tu kaimba nyimbo ya mtu ukiwa umeshika mpaka mashairi kama wewe sio shabiki yake, unaelewa? So mbali na kwamba ni baba mzazi wa mtoto wake na wameshaachana hawako tena pamoja, lakini hii haimzuii yeye kuwa anaushabikia mziki wa baba wa mzazi wa mtoto wake. And of course inakuwa ina make sense, na kama walivyosema wao wako peace, maisha yanaendelea, waliachana for good, hakuna mabaya yote, na ndio maana yeye haoni hata noma kuweza kuposti video hizi kwenye official account yake ya Instagram.
Na hii inapendeza kuona kwamba ana support kazi ya msanii mwenzake, kwa sababu unajua ukiacha labda alikuwa mzazi mwenzake au ni hivyo amezaa mtoto ameachana, lakini katika issue ya kusapoti kazi ndiyo issue ya msingi sana, kusapotiana. Ukiacha yote lazima kazi msapotiane wasanii na wasanii. So ambacho anafanya Hamisa ni kusapoti kazi ya Diamond, na hii inapendeza na inatia moyo katika sanaa yetu ya muziki. Safi sana.
Au sio? So acha aendelee kufanya mazoezi, ajifue, pengine siku moja tutaona akifanya collab na wasanii wengine wakubwa kabisa. Ashafanya kazi na Christian Bella, so hopefully atafanya vile vile na wasanii wengine wakubwa. Na umeshaona baadhi ya shows zake ambavyo anapambana sana kuhakikisha anatisha kwenye stage, anapanda na dancers, mwenyewe anacheza nao, ana connect na mashabiki zake. So unaweza kaona ni mtu ambaye pengine yuko serious.
Na mimi napenda ule mstari kwamba ukinimiliki macho utope pesa, unyayo utaramba.
Ndio unaopenda huo.
Yani ukimiliki macho huwezi kupepesa, na unyayo atauramba, yani uwe baharia.
Kwa hiyo unapenda kulamba unyayo. Eh?
Baharia.
Basi sawa, una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.